Ungesogea hapa, fungeni mlango.
Weka miguu safi.
Toa mguu sawa, weka sawa.
Msikanyage mlango.
Ndio mkono
Tumuwe kitu tu.
Mpaka muntu kali
Utoa tu ele echa hiyo kule yao.
Anakataa kukaa pembezoni.
Lami tombo.
Nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Yesu Kristo amefanya mambo kwangu. Nimekaa kwake Yesu, na ioshe roho yangu. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Nimekaribia Yesu, ninaimba kwa
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa heshima na taazima, niombe tusimame dakika moja kuweza kumpa heshima ya mwisho ndugu yetu Rama katika ulimwengu huu. Asante, tukae. Kabla sijaendelea kabisa, niombe kualika uongozi wa kijiji cha ME kama wako hapa waje. Kijiji cha ME, na makusudi ya kuzungumza haya kwa sababu ndiko mauti ilimkuta huyu marehemu. Karibu sana ndugu. Wewe ni the cluster. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya kijiji cha ME tuna masikitiko makubwa sana kwa kumpoteza ndugu yetu huyu ambaye kwa muda mfupi sana tulioishi naye alionyesha kuwa ni mtu mwema sana kwa kila mtu. Tumeishi naye kwa takriban miezi 10, lakini miezi hiyo 10 ilikuwa na maana kubwa sana kwetu kama kijiji. Tunaomba kutoa pole za dhati kwa kila mmoja ambaye ameguswa na msiba huu siku ya leo. Kama kijiji, kuna taratibu ambazo tumeziweka pale inapotokea msiba wowote. Kutokana na masuala ya kisheria ambayo yalikuwa ni nje ya uwezo wetu, imekuwa ngumu shughuli hii kuweza kufanyika kwenye kijiji chetu, ikalazimika kufanyika hapa tulipo dakika hii ya leo. Hivyo basi, kama kijiji kuna baadhi ya taratibu ambazo tulipaswa kuzifanya siku ya leo. Imeonekana kutakuwa uwezekano mdogo wa hilo swala kufanyika, lakini tuko pamoja na waombolezaji wote na tutaungana na familia baada ya shughuli zote kwa ajili ya kufanya jambo kama kijiji. Tumemtambua kama Baba Amina, alikuwa ni rafiki kwa kila mtu. Kwa muda wowote ambao tumeishi naye ndani ya kijiji chetu, hakuna mtu ambaye anaweza akajitokeza akaeleza neno lolote baya ambalo aliwahi kulisikia kwa ndugu yetu huyu. Hivyo na sisi imetuuma kwa sababu alikuwa tayari amekuwa ni ndugu, alikuwa tayari amejenga urafiki na baadhi ya watu mle. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu. Lakini yote kwa yote tuseme kwamba tuzidi kumtegemea Mungu, tuzidi kumwomba Mungu na kumtanguliza katika kila jambo ambalo tunafanya ili tuweze kuwa na mwisho mzuri. Umati wote uko hapa sio kwamba upo kwa bahati mbaya, hapana. Ni kwa sababu matendo yake yalifanya kila mtu aguswe na akaacha kila alichokuwa anakifanya nyumbani na hatimaye kuungana na sisi waombolezaji hapa. Tunawapongeza sana kwa moyo huu. Tutakuwa pamoja katika kila hatua zingine ambazo zitafuata baada ya siku ya leo. Kwa kusema hayo, niseme asante kwa nafasi hii, lakini poleni sana pia kwa lolote ambalo linaendelea sasa hivi. Asanteni na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio narudia tena kuzungumza hili jambo. Kama kijiji cha FD tunayo masikitiko makubwa, na masikitiko haya inahusu familia. Kama leo tumeipika ni kwa heshima ya wale ambao wameachwa. Kwa utaratibu wa kambi tusingepika leo kwa sababu moja, Namhesabia ni mwaka sasa hivi kuelekea miaka ya pili hayuko ndani ya kijiji changu. Ametoka, sikujua wala de cluster hakujua, na hata magonjwa haikujulikana. Tuna ushuhuda kwamba baadhi ya watu wako Marekani walijua ugonjwa wake. Tulipata simu zao kwamba tunasikia Rama ni mgonjwa, unataka tusaidie tu kwenye vifo, tusaidie kwenye magonjwa. Tukashindwa, utaendaje kumwona mtu wa familia wakati ugonjwa unafichama? Utashotwa vidole. Ninasema haya nikiwa na makusudi kabisa kwa ajili ya familia. Tunapika juu ya heshima wale ambao tunawafahamu kwenye familia hii, lakini mna makosa makubwa ambayo mmeifanya. Kwa mujibu wa taratibu za kambi, naweza nikasema simfahamu kwa sababu moja. Sasa hivi nitamuita the village wa G3, atakuwa mahali hapa, ni huko ambako kadi yake inasoma. Sasa hivi mauti imemkutia M1. Kwa hiyo ni kama kuna muskil kidogo imetokea, lakini kwa sababu ya ubinadamu na Ukristo tulionao tunafanya jambo kama hii. Isirudi tena wapendwa, isirudi tena, isijirudi tena. Ninaikomesha kwa jina la Yesu. Baada ya kusema haya, tunataka kwenda kule malaloni, tutarudia tena mahali hapa kuweza kupata chakula kimeandaliwa kwa ajili yenu. Kabla sijatoka hapa, nimuite mwenyekiti wa kijiji cha G3 kwa maneno mawili kwa ufupi sana. Karibu. Karibu sana mpendwa.
Benyuna mwami wechi miomo sawa ejiji ya G3 aiza nitende zone ya Mwenji yasikitika longirengela sana na mwechi wa onu wato mumbaka zone yose ya Mwenji na bato ba zone ya Mwenji banabele ano mbanga, lakini bahati ya sona weto zone oshile meeting nicho bocha meeting yeto kyobo cha Kongo meeting ya msoshi wakambe mkuu wa makazi mwikeyo ale moya anya ta zone ozone lonu usuku yechile zamu ya zone ya Mwenji benyumi wechi bino bato ba zone ya Mwenji te bakyolea, lakini ike baleo hususani ejiji ya G3 sawa tole na mengemenge ya molo ichiminya wato umbaka ono ashile mshauri wa Lubaka nike ba umbaka bose ba G3 tashi wa Luba na bino bale molela manga iyeta bimomolela uno benjuna mwami wechi ono to mombaka lake china acho buchibwa Abedi Kashindi china maarufu Ramazani. Basi ale nto wabele mchangamushi sana na abele nto wabele mu amba achi a village sana ya G3. G3 imoto bake fomu mombaka alo obaka na manga ta abele na fomu, lakini bahati angene Mungu alo mwatelecha ilya sense alwetana shike bakyo bocha sense ya njala mombaka alo pata fomu. Basi alo shukuru sana na ito ake fomu yalo bewa mejiji ya G3 abela mu yana waya ke achi. Basi ndivyo ale weto mwanajamii longe mchapakazi. Ninaona ba de classe ba classe ya Yomi kama bale ano ba G3 ba imane babe amuchunge nane ano tabashisengele dakika yemotu tulakane nawe to mwanajamii ba de classe ba G3 classe ya Yomi iba de classe ba ono weto mumbaka benyumi wechi bino ibilombochi Bya wetu mombaka ene ichanga tushimo mbo cha marehemu. Klase ya yomi. Na eto nyimo takitenda ele nyibo. Mbakalwa ono wato mombaka twankia anya mwela village mwa wa 2010 2010. Itwalo nkyanya ulya. Basi vivyo baada incha anya apata jeto aba wetu mwanajamii longe mbakalwa bana jamii betanana olo mwanajamii anawa lakini ole bantu banatinda libwa ile shola oi ichangana gisi bibala manake omanye ntu mumatwa ole zone amwenjibukano ale mo ocho juicho chia nto omanye ocho nto abele nsoka wale benyo na mwambi wechi. Kwa hiyo bibyo tuna menge menge manga sana na tatuna bana manga mitenda ile nyibo Mungu ache anye ola washiolongwa Mungu abe obandanake. Asante.
Baadaye tunamaliza na kanisa.
Donimi Wechi. Naomba yeyote atakayejisikia kusogea hapa, base attendant, FRC, chlorinators, plumbers, tunakukaribisha uje tuongee kidogo kuhusu mwenzetu na kazi. Ni Ochilonge. Ndio, kwa sababu muda ni mfupi sana, tunakuja hapa kwa ajili ya maombolezo ya ndugu yetu Ramadhani Kashindi Abedi. Ndugu yetu Ramadhani Kashindi Abedi tumempokea kwenye shirika la NRC 2018. Tumefanya naye kazi vizuri. Alianza kutumika kwenye kitengo cha plumber. Plumber ni fundi bomba, mtu anayehusika na kufunga miundombinu ya maji kuanzia kwenye vyanzo vya mashine kupeleka kwenye matenki, kutoka kwenye matenki hadi kwenye mabomba. Sio kwenye mabomba tu, na mifumo yote mnayoona ikiendeshwa kwenye mashule ya wanafunzi ambao wenzetu wanaita hand washing. Kuna vile vinani vimejengwa jengwa vya kunawa mikono. Sasa hivi kuna hospitali imejengwa vizuri pale. Hivyo vyote, yote miundombinu hiyo ndio kazi ya plumber. Kwa ndio shughuli ambayo ndugu yetu Abedi alikuwa akihusika nayo kwenye hicho kitengo cha plumber. Pamoja na kufanya kazi hiyo, ndugu yetu Abedi aliweza pia kuhamia kwenye kitengo cha water pump operators. Yaani mtu anayehusika na kupampu maji kutoka kwenye visima virefu kwenye mashine kupeleka kwenye matenki. Hiyo ni kazi pia alifanya katika NRC. Ndugu Abedi alikuwa pump operator. Baada ya kutoka uplamba aliingia huko kwenye operator akifanya shughuli za kupampu maji kupeleka kwenye matenki. Ndugu Abedi tulimpenda sana kwa sababu alikuwa mchapakazi mzuri, na zaidi ya hayo, baada ya kumaliza uopereta hiyo kazi ya kupampu maji kwenye mashine kupeleka kwenye matenki, ndugu yetu Ramadhani Abedi Kashindi tulifanya naye kazi kwenye kitengo chetu cha Water Quality. Water Quality ni kitengo kinachohusika na usalama wa maji. Ina maana maji yanapotoka kwenye mashine yanakuja moja kwa moja kwenye matenki. Pale kuna mtu anaitwa water base attendant, yuko pale kwa ajili ya kupokea maji kutoka kwenye mashine, kujaza kwenye tenki na kugawia jamii na kutibu maji yanapokuwa hayana dawa. Hapo ndio tulikuwa tunafanya naye kazi kutoka kwenye operator, tulikuwa tunafanya naye kazi ya kutibu maji kwenye matenki. Kutoka hapo tulimpa nafasi ya kutibu visima. Kama mnapenda maji ya kipompa, ndio mganga wenu huyu. Nafikiri watu wengi wanapenda sana maji ya kipompa. Sasa ambaye alikuwa anahusika na vipompa ndio ndugu yetu amelala hapa. Sasa hivi tuko na changamoto kubwa kupata mtu mwingine mwaminifu ambaye ataweza kutibu maji kwa usahihi. Sasa mtu anaweza akatibu maji asitibu kwa usahihi. Sasa swala la maji ni swala linalohusu afya ya mwanadamu. Sasa sio kila mtu anaweza akatibu kwa viwango sahihi. Lakini sasa ndugu yetu ndio kazi Aliyokuwa anafanya sasa hivi kutoka kwenye kitengo cha water quality kama mganga wa maji. Kwa hiyo kama wenzetu na kazi, tunasikitika sana kupoteza mpendwa kama huyu ambaye alikuwa anatusaidia kututibia visima kwa uaminifu. Kwa hiyo tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki pamoja na kijiji pamoja na wenzetu wafanyakazi ambao tuko pamoja nao hapa. Mungu amlaze ndugu Abedi mahali pazuri. Mpendo umetutangulia, lakini sote ndio njia hiyo tutapitia. Asanteni sana.
Nimesimama mbele ya kondoo zako kwa ajili ya tukio hili ambalo limekuwa hapa, ili tuweze kusaidiana mawili matatu yanayohusu ufariji. Utusaidie Mungu na utupe masikio ya kusikia na kutenda. Kwa Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Nimeanza na saa 10:20. Niombe unitege sikio kwa dakika 5 tu au 6 ikiwa Mungu atatuwezesha. Kwa majina naitwa Daniel Lweso, mimi ni mtumishi katika Kadafe Station Beroya. Bwana Yesu atusaidie sana. Nasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, nitasimamia kwa mstari wa 17. Nasoma katika jina la Yesu. Bwana Mungu akamuita huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. 17. Lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni amri ya Mungu, siyo amri ya familia, siyo amri ya vikundi, lakini hiyo ni amri ya Mungu. Leo kwa madakika machache tu nataka niongee na wewe habari ya kifo. Kifo kimetukuta. Watu wote wameacha kazi, watu wote wameacha shughuli kwa sababu ya hiki ambacho kiko mbele yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na niombe wote ambao wamekuwa na moyo wa jazba, hatukujua hiki, hatukujua kile, hatukujua kingine, lazima tusamehe ili Mungu naye aweze kutusamehe. Kifo ni nini? Kifo ni ishara ya uhai kutengana mwili. Mwili na uhai vinatengana, kifo mara moja kinaonekana. Mtu anaweza kusema pia kwamba kifo ni mwisho wa uhai wa mwili wa binadamu. Mtu pia anaweza kusema kwamba kifo ni mwisho wa maisha ya mwili wa binadamu hapa chini ya jua. Kifo kinafika, kila kitu kinasimama, hakiwezi kuenda, hakiwezi kutenda, wala hakiwezi kufanya lolote. Tumesema hapa kwamba ni ishara. Ishara ni kitu kinachobainika kwa macho, kinachodokeza kutokea kwa jambo fulani. Hili ni ishara ambalo liko mbele yetu. Hakuna mtu alitegemea hili, nalo limejitokeza leo, limekuwa mbele yetu. Watu wanatia mikono kwenye chavu, wengine wanalia, wengine tunahuzunika, wengine tunafadhaika. Hizo ishara ndizo hizi tunazoziona mbele yetu. Nitakuambia kitu kimoja na hivi nataka kumaliza. Utakapokuwa umefikia hatua hii, Utapelekwa kaburini. Kule kaburini utakapopelekwa, kitu cha kwanza ambacho kitakakopitika kwa mwili wako ni makucha ambayo umeyafuga. Chobengyala ndicho kitu cha kwanza ambacho kinatoweka kwenye mwili wa mtu. Kisha siku tatu makucha yanatoka. Ni kama vile umevalishwa kofia na tena ile kofia ikatolewa kichwani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu cha pili, kisha kutoka kwa makucha, nywele na manyoya ya mwili wako vile vile yanaachana na ngozi, na baadaye mengine yanaanza endelea, yanafuatana yanafuatana, yako mengi tu, ninaogopa muda. Sasa nataka kusema na wewe hivi, wewe ambaye ulikosa kumtumikia Mungu kwa sababu ya kutengeneza makucha, kwa sababu ya kutengeneza sura na kadhalika, ukapenda mambo yote ya ulimwengu ukayazingatia na ukayavaa yakakuenea, ujue kwamba kifo kinakungoja, na kifo kitakapokufikia, hili ambalo nimekuambia ndilo litakalokufikia. Hautakuwepo, lakini wale watakaokuwepo watakushuhudia. Kama mtu anaweza kufa hapa leo na tukachukua maiti yake tukaiweka pale, ni muda wa siku tatu tu watu wote hapa wanaweza kukimbia, kwa sababu harufu inaleta magonjwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mambo yalikuwa mengi, niombe tu mchungaji nisomee Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari mmoja tu wa 13.
Tunasoma Ufunuo wa Yohana 14 na mstari wake wa 13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, nami asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Amen.
Amen. Heri wewe kama utakufa katika Bwana. Heri kama maisha yako yatachukuliwa uko sawasawa na mpango wa Mungu. Niombe kukujulisha tu kwamba Yesu hatakuja tena kwa sababu aje kufa msalabani kwa ajili yako. Imeisha. Lile ambalo alilifanya limetosha. Wajibu ni kwako, wajibu ni kwangu. Tengeneza maisha yako. Mwili wako lazima umtumikie yeye aliyekuumba, na usipojiweka kumtumikia Mungu, nitakwambia kwamba hiki kitakapokufikia hukumu nayo inakungoja. Kama utaenda nyumbani utasoma kitabu cha barua ya Waebrania sura ya 2 mstari wa 27 hadi 28. Yesu hatakuja tena kwa sababu aje kufa juu ya dhambi zako, haitawezekana. Ile alifanya imetosha. Na Bwana atubariki. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mashemashi wangeleta chombo ili tuendelee na sadaka. Na preza, tunaomba wimbo kwa ajili ya utoaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Twende na wimbo wa 17.
Ukae nami giza linafika.
Wako ututangulie. Tunahitaji Bwana utuatamie tunapokwenda. Tunahitaji mkono wako wa baraka uwe juu yetu. Mungu fariji familia, uonekane Kristo, uonekane katika familia ambayo imeachwa. Neema yako yatosha Bwana, ongozana nasi tuendapo malaloni, tuone mkono wako wa ulinzi uende nasi na hata tena urudi nasi, ni katika lile jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Waimbaji wote tukutane, waimbaji tusogee.
Tunasema gari ni kwa ajili ya familia, ni kwa ajili ya familia wale ambao wameachwa na ndugu yetu. Gari si kwa kila mtu. Tufanye utaratibu ndugu zangu.
Tunakumbusha juu ya viti, mwache viti hapa, msiondoke na viti. Mashemashe, muangalie viti zetu kule.
Mimi nataka nende na shuti. Nimeona ni na shuti. Twene yao au bibi mushekene no mbele kidogo. Mushekene no mbele kidogo ni nimeona ni shuti.
Twashia anga tokoto noku. Twashia anga tokoto noku. Twashia anga tokoto noku.
Sasa ndio kunapobania watu sasa. Hilo ndio shida sasa. Hilo ndio shida, asema. Eh? Hivyo.
Ile hapa na mkanyaga huyu.
Eba lo chomo rusi. Eba bili. Ibi ye.